Ni Novemba 9, ni Alhamis. Okay, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza ya kimichezo. It's another day, another drama zinaendelea huko mitandaoni. Kwenye michezo ni sasa hivi yani ni kumechafuka. Ukizingatia Simba leo inaingia dimbani dhidi ya Namungo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea baada ya kutoka kupigwa zile tano na mtani wake wa jadi Da Young Africans. Kwa sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na kimichezo, tukiangalia pia iliandikwa kwenye kurasa za magazeti. Niko na gazeti la Sport Extra pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Mimi nakuitwa Justo Julius, ambaye leo hii niko na Raymond Elias Malafiale.
Malafiale.
Niko na Juma Shabani mzee wa Toronto.
Niambie.
Fresh.
Kama kawa.
Fresh.
Mambo yanaenda.
Alhamdulillah.
Jambo jema.
Jambo jema. Mangungu abaki aende.
Kama nizungumze
Mangungu abaki aende.
Atajijua mwenyewe.
Atajijua
Atajijua mwenyewe.
Kibao kimegeuka sasa hivi.
Mangungu abaki aende.
Abaki.
Abaki. Sawa. Wewe utajua mwenyewe sema baki, lakini hao sisi tunakuja kuyazungumza leo kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea baada ya sakata hili la Simba kwa sasa hivi linavyoendelea. Utakumbuka jana tulikuwa na Dr. Mohamed hapa ambaye naye alifunguka mengi sana kuhusiana na klabu ya Simba, akitoa shutuma kwa wachezaji na mengi sana ambayo yanaendana na hayo. Kwa hiyo tutakuja kuyazungumza hayo leo kwenye gia yetu ya kwanza ambayo tunaenda kuifollow sasa hivi. Yes, kwenye gia yetu ya kwanza tunakwenda Yes, kwenye gia yetu ya kwanza ambapo tunaenda kuipull leo hii tuko sambamba kabisa na PMBet ambao promotion ya Royal Sports inaendelea. Kwa wale ambao wanatengeneza mikeka, kwa wale ambao jana walifanikiwa kuondoka kwa ile tiketi ya Young Africans jana dhidi ya Coastal Union kwa goli 1, basi wao watakuwa wanachekelea tu sasa hivi, kwani kitita chao kimeongezeka, lakini vile vile pointi zao zimeendelea kuongezeka kwenye leaderboard ya Royal Sports ambayo inaenda kufanya hiyo mwisho wa wiki pale ambapo draw tu inakamilika pap, basi tuna mshindi wetu mmoja wa pikipiki ambaye anatoka kila wiki, lakini kwa wale wengine pointi zao ambazo zitakuwa wamezikusanya pia za kutosha, basi watatoka washindi wanne wa simu aina ya Infinix, lakini kuna washindi wengine hapo 95 ambao hawa sasa wenyewe wataondoka na pesa kiasi tofauti tofauti kulingana tu na points ambazo watakuwa wamezikusanya kwenye leaderboard. Kwa hiyo endelea kucheza, kwani sio tu unapocheza hivi hivi inaisha, hapana. Ukicheza mkeka wako katiki unapata pesa yako ya mkeka, alafu kuna kitu kingine kinaongezeka hapo. Kwa hiyo Mangungu abaki.
Abaki.
Mangungu abaki.
Abaki.
Kwa nini abaki?
Unajua ukiangalia strategy ya timu ya Simba, si ndio? Kuna upande unauona upo upande wenye fedha na upande ambao unauona ni upande ambao watu ambao hawana fedha. Kwa sababu gani? Ukiangalia mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, ina maana yeye ana base na fan base kubwa kwa upande wa mashabiki, si ndio? Na Try Again yupo kwenye sehemu ambayo ya bodi, sehemu ambayo yenye umate umate mwingi, na ndio maana Mo Dewji alikuwa akinukuliwa akisema mara kadhaa kwamba klabu ya Simba haina pesa, na watu wakawa bado wanamuuliza kwamba kwa namna gani ambavyo umekuwa ukiwaaminisha watu kwamba klabu ya Simba haina pesa, kwa sababu Simba imekuwa na matangazo mengi, si ndio? Haki za matangazo ya televisheni, wadhamini ambao waliopo kwenye jezi ya Simba, ikiwepo pia na matangazo yako. Kwa nini mwisho wa siku unakuja unasema kwamba klabu haina pesa? Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba Mangungu amesimama kwenye upande ambao mara nyingi umekuwa ukinukuliwa kwamba hauna pesa. Kwa hiyo ina maana kwamba unaambiwa mwenye pesa anaweza akakuhamisha daa. Kwa hiyo mwenye pesa ndo amekuwa ni watu ambao wenye nguvu zaidi, na hata hizi kelele zimetokana na wao, kwa sababu bodi imekuwa ikishinikiza kwa asilimia kubwa Murtaza Mangungu aweze kufanyaje, aweze kujiuzuru zaidi kwenye nafasi hiyo ya wenyekiti. Kwa hiyo ukiangalia mambo mengi ambayo yanatokea, binafsi kama mimi naweza nikakaa upande wake, bado ningeendelea kusupport endelee kuweza kubaki kwenye upande wa klabu, kwa sababu ukiangalia hata kwa asilimia kubwa aina ya sajili ambazo zinazofanyika mara nyingi amekuwa akihusika zaidi Try Again, na yeye amekuwa tu kama ni sehemu ya viongozi wa klabu ya Simba. Na ilifika hatua pia tushie kumsikia hata Aden Rage kwenye upande wa kuiamua hatima ya Murtaza Mangungu, alisema kwamba yeye kwa sasa hivi amebaki kuwa mwenyekiti ambaye wa klabu ya Simba, lakini kwenye baadhi ya vikao Ni sehemu ya watu ambao wanafungua vikao na kufunga nini vikao. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kwenye vikao pia bado Murtaza Mangungu ina maana si aina ya watu ambao wenye sauti kwamba anaweza akaamuru jambo na watu mwisho wa siku wakafanyaje, wakalifata ama kuweza kulitekeleza.
Ana sauti.
Kwa hiyo inawezekana haya yote yanayotokea, ina maana yeye ni sehemu tu ya watu kwamba wanaonyeshwa njia na yeye anapita kule kule pasipokuwa na yeye kuweza kutoa idhini kwenye upande wa mambo mengi zaidi. Kwa hiyo kama issue ya kubaki kuondoka, nadhani ingeanzia pia kwenye upande wa bodi, ambapo kwa sasa hivi unaona mashabiki wengi wa upande wa Simba wameanza kuanikiza pia na kuanza kusema kwamba inawezekana akaondoka Mangungu bado tatizo likaendelea kubaki pale pale.
Wameiunga mwenye
Kwa hiyo na hao wamekuwa wakianikiza kusema kwamba hata pia Try Again naye anapaswa kuweza kufanyaje, kuweza kung'atuka kwenye kiti ambacho alichokuwepo.
hivi kuondoka tu, yaani achana tu na Try Again au Mangungu, viongozi tu kujiuzuru, yani kwa nini? Yani ina make sense?
Kwangu nafikiri kwanza klabu ya Simba mpaka sasa inaangalia maeneo ambayo sio sahihi kuyaangalia. Ni kama baada ya kupokea kichapo cha bao 5, yani wamepangaluka, yani hawaelewi wafanye nini na wanajitafuta kweli kweli. Nafikiri kwanza klabu ya Simba ndio ilikuwa ya kwanza kwanza kufanya mfumo wa transformation hapa Tanzania, kwanza kubadilika kwenda katika mfumo wa kisasa. Ilianza akiwa na CEO Senzo Mbatha, lakini ilifikia sehemu fulani wakastuck. Wenzao Young Africans wakamchukua Senzo Mbatha, wameenda transformation na wameenda mbele zaidi kuliko klabu ya Simba. Na kwenye transformation ya klabu ya Simba kulikuwa kuna sehemu inatakiwa hata katiba yenyewe itazamwe kwa jicho la tatu, ambayo inamfanya Murtaza Mangungu ambaye yeye anawakilisha 51%, lakini wakifika kwenye vikao ni kama hana power, ni powerless. Yani ni mwenyekiti ambaye anawakilisha 51% za klabu ya Simba pamoja na mashabiki, lakini wenye nguvu zaidi inasemekana ni wale ambao wanawakilisha 49% ya klabu. Kwa nafikiri kitu cha kwanza kuitatua klabu ya Simba ilikuwa ni hiyo katiba ambayo ilikuwa inahitajika kufanyiwa uchunguzi na sema viongozi wajiuzuru. Nafikiri hata akija kiongozi gani sasa hivi, kama katiba itaendelea kubaki vile vile, nafikiri matatizo yataendelea kuwa yale. Kuna haja kubwa sana Simba kukamilisha ule mfumo wa transformation, lakini pia kubadilisha katiba. Ndo kuanzia hapo sasa unaweza kuona timu inaanza kuflow katika rhythm ambayo wanaitaka. Unaona klabu ya Young Africans sasa hizi wana flow vile wanavyotaka wao, sio kwamba inakuja tu overnight. Inatakiwa kuna vitu vifuate na transformation ikamilike, sababu sasa hivi ni at bay na inasemekana kitu ambacho kinakwamisha pia ile transformation kukamilika, pia bosi pia naye yupo, kwa sababu kuna vitu havijakamilika katika usajili wa kampuni, ambapo inatakiwa isajiliwe kampuni na watu watatu tofauti, lakini yeye amepeleka kampuni yake moja yenye majina tofauti. Kwa hiyo unaweza kuona tatizo alijaanzia tu kwamba inatakiwa viongozi wajiuzuru, inatakiwa ianze katika mfumo mzima wa transformation, lakini pia katiba ibadilike. Ndo kuanzia hapo sasa unaanza kuona system ikitengenezwa, unaweza ukajua nani ana makosa. Kwa sasa hivi kumbebesha zigo ya lawama Mangungu, japokuwa kuna vitu ambavyo anaweza kawa at fault, lakini kwangu nafikiri ni kumbebesha mzigo mzito wa lawama.
Yani unajua kuna vitu vina rotate kichwani mwangu, alafu kama kinapita cha kwanza niseme hiki kikifanyika mbona kama sio sahihi, alafu kinapita cha pili nasema mbona kama pia, yani kuna kitu kimoja alikiandika jana Mo Dewji kwenye page zake ya mitandao ya kijamii. Mo aliandika, aliposti picha akaandika, unaweza kuwa na wazo zuri lakini inakuja kwenye utekelezaji, lazima uwe na timu sahihi. Hiki ndicho kitu ambacho Mo amekiandika. Inaweza isiwe kama yule Mo ambaye tunamfahamu anaenda direct kwamba Simba sijui nini, sijui nimeweka sijui shilingi ngapi, ile ongea yake ile ambayo tunamfahamu. Lakini hii it's obvious.
Ina maana
Alizungumza hapa GB 64, alisema unaweza kawa una dagaa sijui ndani, alionyesha mfano wake ya dagaa, sijui kuna panya anakula dagaa, wewe ukaenda ukamchukua paka aende akawafukuze panya, paka akafika pale, baada ya kufukuza panya akala naye dagaa na asifanye kazi inayotoka. Inaonekana kuna watu ambao yeye Mo Dewji anahisi sio sahihi, ambao wapo katika system ya klabu ya Simba, yeye kama rais wa heshima.
Mimi katika kitu ambacho mimi naamini mpaka leo hii, ili Simba kama Simba inataka inyoke hivi, basi iwe bosi Mo Dewji aweko pale, ambaye awe na mtu wake ambaye yeye anamuamini 100%, ambaye yani it doesn't matter.
Yaani awe mwenyekiti wa bodi au awe nini?
It doesn't matter. Hivi unajua mimi katika kitu ambacho mimi naamini, kwa nini Yanga leo hii inafanikiwa? Mwekezaji na rais wa klabu ya Yanga Africa ni kitu hiki.
Kimoja.
Ni kitu hiki kimoja.
Yaani wanasikilizana, wana share vision moja na mission moja. Hicho ndio kinafanikiwa.
Try again na Mo wanasikilizana wasikilizane.
Sio wanasikilizana na Try Again, sio kwamba alichaguliwa pale, si ndio?
Shida inakuja kuanzia kwa nani? Aliteuliwa.
Alipendekezwa, yani kuteuliwa na nani? Na Mo, baada ya kuondoka Barbara Gonzalez, si ndio?
Na mwekezaji.
Kuna kitu kimoja ambacho mi nadhani inawezekana kikawa ni bora zaidi kama iwapo Mo angebaki tu kwa kama bosi, asiwe sehemu ya maamuzi ya mwisho.
Kwani sasa hivi Mo sio sehemu ya maamuzi?
Ngoja nikwambie Justa, inawezekana tukawa tunamuona si sehemu ya maamuzi, lakini mara nyingi huwa ndo anatia shinikizo kwamba hiki hakiko sawa, sitaki kifanyaje
On paper sio sehemu ya maamuzi.
Kifanyike.
kifanyike. Na hata kama unakumbuka kipindi cha kocha Zoran Manki, kama unakumbuka, baada ya Simba kulose mechi 2-3, aliandika akasema, bwana, kwa hichi kinachoendelea nadhani imetosha. Baada ya siku 2 tukaona klabu imeenda kufanya nini? Mabadiliko, akamtoa Zoran Manki wakamleta kocha Juma Mgunda. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, anayetoa pesa bado amekuwa na mawazo ya kushinikiza kwamba hichi hakifai, inabidi kifanyaje, kitolewe. Yanga alikuwa smart sana kwa sababu na of course kama alivyozungumza Raymond, timu ya kwanza kwenda kwenye mfumo wa kisasa walikuwa ni Simba, na ndio maana pia ulitengenezwa mfumo pia wa hisa kwamba mwekezaji anatakiwa afikie malengo haya 1, 2, 3. Lakini Yanga waliamua kwamba kuwatafuta watu ambao tayari washapita kwenye hiyo transformation, ambao walikuwa ni La Liga, ambao walikuja wakawapa semina na wakawaelekeza kwamba muundo wa timu unatakiwa uwe ni 1, 2, 3, kitu ambacho Yanga ilibidi sasa kutafuta watu ambao wanaweza kukaa kwenye hiyo system ili mwisho wa siku kwamba kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kikiwa sawa. Wamefanikiwa kwenye vitu vingi ikiwepo pia wanachama hai ambao mpaka leo tunaona na wamekuwa wakinufaika. Msimu uliopita wamekusanya zaidi ya bilioni 1 ambazo zimetokana na wanachama, kitu ambacho kama wataendelea mbele na hii kasi ambayo walikuwa nayo inawezekana ikawalipa zaidi kuliko Simba ambao walikuwa wameanza.
Wanachama sasa.
Sasa hivi tunazungumzia zaidi ya miaka 5 kwenda 6, bado hatujaona dalili yoyote.
Hivi Juma, mfano klabu ya Simba ingeshinda mchezo dhidi ya Young Africans, kungekuwa na hizi kwamba okay ajiuzulu huyu huyu ajiuzulu, kungekuwa na hizo kelele?
Kelele zisingeonekana kwa asilimia kubwa kwa sababu haya yote yametokana baada ya timu kuweza kupoteza. Tena umepoteza kwa aina gani? Kwa idadi kubwa ya magoli, kitu ambacho kila mwanachama aliona sasa imefika hatua kwamba of course kuanzia mwanzoni mwa msimu kulikuwa kuna zile kelele, Simba haichezi vizuri, Simba inapata matokeo kwa kustruggle. Ilikuwa tu kwamba inatafutwa ifike pointi watu sasa waamue kusema kwamba ilipofikia imefanyaje, imetosha zaidi.
Imetosha.
Kwa hiyo ukiangalia
Na unahisi wanagusa sehemu sahihi.
of course ni sehemu sahihi ambazo watu wengi pia wanapaswa kuweza kufanyaje, kuweza kuzitolea macho. Inawezekana tusifike kwenye ngazi ya upande wa wachezaji mpaka benchi la ufundi, lakini sehemu ambayo inatakiwa ifanyiwe mabadiliko na maboresho kwa asilimia kubwa ni sehemu ya uongozi wa juu. United leo hii inapoteza mechi, watu hawatupii lawama wachezaji ama kocha, wanaangalia kwenye upande wa ngazi ya juu uliopo kwenye upande wa uongozi, kwa sababu uongozi huu ndio unafanya kila kitu, especially kwenye kusajili wachezaji, kwenye kuboresha benchi zuri la ufundi, lakini pia kwenye vitu vingi vya scouting. Yanga wamewazidi Simba kwenye vitu vingi, kwa sababu ukiangalia kwamba rais wa klabu ya Yanga ni mtu wa mpira, amecheza mpira, si ndio? Na yeye mwenyewe alishawahi kuulizwa kwamba siri ya mafanikio ya kuscout wachezaji ambao wamekuwa ni bora, akasema ni kitu kimoja, kwa sababu mimi nishawahi kucheza mpira na ninaujua mpira. Kwa hiyo ni rahisi mimi kumuona mchezaji nikajua huyu ni mchezaji mzuri na huyu ni mchezaji sio mzuri. Kwa hiyo Simba wamekuwa na star kwa sababu hawana watu wa design hiyo, umeelewa? Ukimwangalia Try Again, sidhani kama anaweza akaangalia mchezaji akajua huyu ni aina ya wachezaji ambao anaweza akaja Simba na akapiki kwenye upande wa mfumo. Kwa hiyo ile strategy ya Simba kwa misimu ya hivi karibuni inaenda inapotea, kwa sababu hata mwalimu ambaye alikuwa naye Robertinho si aina ya mwalimu ambaye alikuwa kwenye staili ya Simba. Ukiangalia kwa upande wa kina Patrick Aussems, falsafa ile
Sasa wanaweza kaajiri technical director.
ambaye sasa
Sio lazima awe analifanya yeye Try Again, anaweza kaajiri mbeba maono wa timu.
hayo yote ambayo anatakiwa kukua nao,
Juma, wewe
Simba mimi naamini Simba haitokuja kusonga mbele kama haitopata viongozi ambao wanazungumza kauli moja.
yeah,
unaamini kwamba
especially ya kimpira zaidi,
Yeah.
unaamini kwamba
kwa sababu hata ukiangalia mfano CEO wa Simba, si ndio?
Mwangalie Andre Ntine ambaye ni CEO wa klabu ya Yanga, ana uzoefu mkubwa sana. Professional yake ni kocha, lakini pia amekuwa kwenye klabu ya TP Mazembe almost kwa miaka 12. Mwangalie Kajula, CEO wa klabu ya Simba, by professional ni mfanya biashara, umeelewa? Unamtoa mfanya biashara unaenda kumpeleka kwenye taasisi ya klabu ya mpira wa miguu. Of course alikuwa ni shabiki wa Simba, lakini ile professional yake ya business kuja kumleta kwenye mambo mazima ya kimpira, bado atakuwa na struggle kwenye uchumi.
Inawezekana akaweza kuisimamia Simba vizuri, lakini mimi nadhani kitu ambacho kitamata zaidi kwa Simba, kwa sababu kusema Mo Dewji ajiuzulu, kusema Try Again ajiuzulu, tutasubiri sana. Kusema Mangungu pengine, lakini na yenyewe pia inaweza ikachukua muda.
Bado anaweza kuchukua tatizo.
Mangungu inaweza ikampalia muda wote.
Lakini unajua kitu ambacho Simba mimi na mimi ni either wao wenyewe wakubaliane, wakae wazungumze kwamba sisi bwana tayari tumefanya hiki na hiki na hiki, lakini hizi njia tulizozitumia tayari zimeshafeli, tunafanya nini? Tu recruit watu ambao watatusaidia sisi kufanya mabadiliko ya kufika kule ambako sisi tunataka. Hicho ndo kinaweza kikawasaidia pekee, kwa sababu kwa wenyewe wao kama wao tayari wamefeli, tayari wameshindwa.
Ndio maana nikauliza swali moja.
Sasa Justa, kitu kimoja Raymond amezungumza kitu kimoja kwamba kama bosi mwenyewe kwenye issue tu ya asilimia 40 na ngapi zile 49 bado alienda akafoji, kwa sababu zihitajika ziingie kampuni tatu ambazo zitakazoenda kuwekeza pale, lakini bosi alichokifanya aliipeleka kampuni yake ambayo alichobadilisha tu ni watu tu watatu tofauti kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kukava zile space.
49 tatu tofauti
Kwa hiyo ukiangalia udanganyifu wa uanzii kwa hawa viongozi, pia hata bosi naye usmart ukiangalia kwa asilimia kubwa unakuta haupo. Kwa hiyo makosa bado yanaendelea kuwa mengi kwa sababu kila mmoja anataka awepo pale kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Umeelewa? Na ndio maana hata kwa baadhi ya mashabiki wakimsikia kwamba Mo anaendesha timu kihasara, bado wanakuwa wakubaliani naye. Lakini kuna muda ukiangalia gharama ambazo anazozitumia unaweza ukaamini kwamba kweli anaendesha klabu kwa hasara zaidi. Kwa mfano ukiangalia msimu uliopita kuna baadhi ya wachezaji ambao Simba wameachana nao, ilibidi wafanyaje? Walipe stahiki zao na klabu imefanya hivyo. Robertinho kapewa mkataba wa miaka 2, kautumikia mkataba wake nadhani miezi 10 tu, tayari wameshamvunjia, kwa inabidi wamlipe stahiki zake.
wamewalipa, imethibitishwa.
Kwa hiyo ina maana kwamba imekuwa ni Simba ambayo inasajili wachezaji wengi. Kwa mfano kama sasa hivi wachezaji wote ambao wamewasajili katika kipindi cha dirisha kubwa waliotumika tu mpaka sasa hivi kwenye kikosi cha kwanza ni wachezaji wawili. Ina maana hawa 8 au 7 wapo benchi. Ina maana sasa kwenye ambao 7 mwishoni mwa dirisha dogo la usajili, klabu ama mwalimu inabidi aende na ripoti kwamba kutokana na wachezaji ambao tuliokuwa nao, baadhi inabidi wabaki, baadhi inabidi tufanyaje, tuweze kuondoa.
Mwalimu yupi sasa? Mwalimu yupi?
Kadena na Matola
Sasa hivi yupo Kadena na Matola, ina maana kama watasimamia mpaka kuelekea Januari itabidi waende wakapeleke ripoti pia.
Kwa hiyo Kadena na Matola watatoa ripoti ya wachezaji
Ni muhimu pia.
bado
ambao wanahitaji, wanaona ni potential kwenye kikosi
nafikiri
Yeah.
na ambao sio potential watolewe, alafu ataleta kocha mwingine ambaye yeye atakutana nao potential waliobaki.
Kwa sababu
hamna. Mimi nafikiri kocha anakuja. Nafikiri sidhani kama mpaka kufikia Januari au kufikia mwezi wa ngapi bado tutakuwa tunazungumza lugha ya Kadena pamoja na Matola.
I know, yeah.
Nafikiri tayari kuna process ambayo imeanza ya kutafuta kocha ambao wanahisi anaweza kafaa kurejesha Simba katika glory days. Lakini nafikiri umeizungumza hapo post ya Mohamed Dewji kwamba anasema sijui unaweza kuwa na vision nzuri lakini tatizo na watu sahihi.
watekelezaji
Nafikiri katika mistakes ambazo wanazifanya sasa hivi Simba ni kila mtu kutaka kujisafisha. Kila mtu kama hapo muone kama yeye amejisafisha kwamba mimi nina vision, niko safi na mwanangu ni try again, anayebaki huko ni nani? Ni kama tayari kumeshaanza kuwa na mpasuko katika muda ambao walitakiwa kuzungumza lugha hii moja.
Alafu kuna comment hapa moja. Kuna comment hapa moja kwenye post ya Mo, huyu alicomment anaitwa Ahnaf Garibu ameandika, hujajiuzulu mpaka sasa unasubiri nini? Wana Simba tukutaki.
Yeah, na nafikiri mgawanyiko unaendelea kuwa mkubwa na hapo yani kwa hiyo post inamshinikiza pia, yani indirect inamshinikiza kwamba Mangungu wewe basi, kwa sababu try again mwanae Mo Dewji ni kama Mangungu tayari mashabiki wanataka ajiuzuru, ye viongozi ambao wapo juu wanataka ajiuzuru. Kwa hiyo ndio maana nikasema muda wowote Mangungu kama hana nafsi inaweza ikampalia
na hawa viongozi ambao nao wanaona mzigo umewelemea, wanaamua hii dhambi waende wakaitupe pia kwa upande wa wachezaji.
wakamwangushie mtu mle.
Umeelewa? Kwa hiyo ina maana sasa yani bosi akijisafisha akitupa mzigo hapa, hao nao wanajisafisha nao wanaenda kuutupia chini.
Kwa hiyo yani ni mpasuko kila eneo. Wanautupia chini.
Leo unadhani ni kitu gani sahihi Simba walichokifanya?
Mimi nafikiri wanaweza wakastick kwenye basics. Yaani mimi kwangu kilio changu ni klabu ya Simba kukamilisha transformation, kwa sababu mwenyekiti apewi power hiyo ambayo anapewa katika katiba, kwa sababu tunamlaumu tu Mangungu. Inawezekana akaja mtu mwingine hapo naye akawa powerless vile, yani ni toothless, yani sawa anaenda kwenye vikao lakini yeye anakuwa ni msikilizaji, yani anaenda pale kama mwandishi wa habari, ni watchdog, lakini hamna kauli ambazo anakuwa amekuwa anakizitoa na zinakuwa zina mantiki tofauti na hapo.
Mpaka hata kwenye eventi kubwa za uwanjani pia.
Yani mpaka kwenye event kubwa hata kutambulishwa kwake, yani anatambulishwa yani kama yani ni mtu yani ni extra, yani kwamba jamani huyu naye tupo naye. Kwa hiyo nafikiri tatizo kubwa lipo kuanzia kwenye katiba na kukamilisha transformation. Tofauti na hapo utakuwa nasema leo ajiuzuru Mangungu, kesho ajiuzuru hivi. Alizungumza visa nje ya kamera, alisema inawezekana hadi wakaanza kulaumiwa watu wanaopiga picha za klabu ya Simba kwamba inawezekana nao wako at fault ya
Wakina Alabi wakaanza
Sasa
Simba kuweza kupoteza mchezo huo.
kuambiwa jiuzuru.
kama msemaji naye pia bado watu wanakuwa wanadoubt naye, ina maana kwamba kila mmoja sasa hivi atakuwa analaumiwa kwa hichi ambacho kinachoendelea.
Analaumiwa.
Mimi nadhani wamwache Mangungu kwanza, kwa sababu changamoto kubwa ipo wapi? Ipo juu, na ndio maana kama Raymond alivyozungumza hivi kwamba inafikia hatua mwenyekiti unakuwa hauna maamuzi kwenye kile ambacho unachokiona, kwa sababu anayetoa muundo wa ramani kwamba klabu inatakiwa iende vipi bila shaka ni Murtaza Mangungu, na vitu hivi havijaanza kujadiliwa kipindi hichi toka mwanzo. Sometimes unakuta kuna event kubwa uwanjani, sehemu ambayo anahitajika akae mwenyekiti wa klabu haumkuti pale, anaenda kukaa mtu mwingine ambaye kitaaluma ama kiukubwa na hadhi hakustahili kuwepo pale. Kwa mfano kuna mechi ambayo nadhani Simba wakati wanaaga kina Meddie Kagere pia ilifika hatua mpaka mwenyekiti wa klabu kakosa jezi, akaenda na jezi ambayo ya msimu uliopita. Kwa hiyo ukiangalia ni vitu ambavyo uongozi kidogo unakuwa hauko smart.
Jamani, hadi jezi kweli, hadi jezi mtu anataka
Yeah, kwa sababu kama jezi zimetoka, afisa habari kavaa jezi ya msimu huu mpya, si ndio? Kwenye event ya Simba Day, mwenyekiti wa klabu kaenda kavaa jezi ya zamani ya msimu uliopita. Ina maana kwamba na wenyewe walitangaza kwamba jezi zimekuja chache. Kwa hiyo ina maana kwenye zile chache walizingatia zaidi kuuza kuliko kumpa na mwenyekiti wa klabu. Kwa hiyo ukiangalia kuna vitu vingi, of course Mangungu.
Yani all in all, yani ni kama Mangungu wanamuexclude kuwa sio moja part ya klabu ya Simba, na yeye ana feel hicho.
Yeah.
Nafikiri kama ni mtu anaweza ka crack down under pressure, anaweza akajiuzuru muda wote, lakini
Na yeye sasa ana kwa kwanza ile sauti si mnaikumbuka wale kaongea na shabiki anamuuliza
nimesikia wewe kama nani, wewe mbona hujajiuzuru?
wewe mbona ujiuzuru? Kwa hiyo hiyo pressure ninachoshukuru Mangungu ana.
Lakini post ya bosi pia na yenyewe ilikuwa ni nzito pia.
Yeah, sana. Sawa, tuangalie basi ambayo ameandika pia kwenye magazeti. Sport Extra wamesema akichukua mikoba ya Robertinho, kocha Simba achimba mkwara, afanye kikao na mastaa wala kiapo. Huyu ni Kadena.
Wamekula kiapo, hawajala mlungula sasa hivi.
Ndio alivyosema hivyo bwana. Okay, lakini Yanga washtuka mapema, Aziz Ki apewa mkataba mnono, Engineer Hersi apigilia msumari wa moto. Lakini baada ya kuikanda Simba, kigogo Yanga anasema mtafurahi zaidi. Lakini bosi Simba ashusha pressure, mrithi wa Robertinho. Ni taarifa nyingine iliyoandikwa kwenye Sport Extra. Mwanaspoti leo hii wamesema ndio zetu, Yanga ichakaza Coastal, baridi yaongezeka kileleni, Diarra afunguka ishu yake na CAF. Goli 1-0 jana.
Yeah.
Nikaona comments nyingi sana kwenye page ya Yanga, watu wamesema hii ndo Yanga ikicheza bila uchawi. Sasa watu wakawa na comments hiyo.
Na kuna kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa navuta picha, kwa sababu tunaamini kwenye upande wa mpira wa miguu, si ndio? Timu ambayo inapossess mpira kwa asilimia kubwa ama inaoshinda kwa asilimia kubwa, mara nyingi inaweza ikacheza hata dakika 500 pasipo kuchoka kuliko yule ambaye muda mwingi anakuwa anasafa. Kama Yanga ambayo tumeiona jana ilikuwa na struggle, na hilo mimi sikuliona kwa sababu niliona toka mapema. Kuna clip ukiona nilitupia toka jana asubuhi inamuonyesha jinsi wanavyokimbia, unaona kabisa kwamba hawa ni wachezaji ambao wenye uchovu, kwa sababu wamecheza Jumapili, Jumatatu wameamkia kwa ajili ya mazoezi, Jumanne iliwalazimu waende wakafanyaje, wakafanya safari.
Hilo wanafanya mazoezi.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa nilikuwa naamini
Pole pole.
uchovu utakuwa ni sehemu ya kwenye upande wa kikosi cha Yanga.
Basi
Kwa hiyo hata game ya leo pia ya Simba inawezekana pia tukaliona ile kitu ambacho nadhani Namungo wamekuwa wakifurahia zaidi, kwa sababu wanamkuta Simba ambaye tayari kajeruhiwa. Kwa lolote ambalo
Ndio wanasema wanaenda kula mzoga eh?
mzoga wa ofisi wanaenda kula mzoga.
Sawa. Kibu anasema wala sina pressure. Tunaanza upya Simba ya Ovana Mungu FC, kocha mpya atoa matumaini. Hivi ndivyo sisi ambavyo tunamaliza leo hii kwenye gia yetu ya kwanza ya Kibu atakuwepo.
Kibu hatakuwepo pia. Kibu, Sadio Kanouté pamoja na Israel Patrick Mwenda.
Yeah. Kwa hivyo sisi ndo tunamaliza Sports Gear kwenye gia ya kwanza, lakini bado tuna gia ya pili ambayo tunakuja kuangazia taarifa za kutoka barani Ulaya, huku tukiangalia pia kurasa za nyuma nini ambacho kimeandikwa leo hii. Sasa tunaipull gia nambari 2 tukiwa tuko sambamba kabisa bado na PMBet ambao wana Yes, tunaipull gia nambari 2 tukiwa bado tuko na PMBet ambapo promotion ya Royal Win bado inaendelea. Kwa wale sasa wanacheza michezo ya kasino, mchezo wote wa kasino ambao utaucheza kuanzia sasa hivi kwenye mchezo wowote ule wa kasino, ukiucheza kwa spini ya shilingi 500 kwa spini moja, inakufanya kuingia kwenye draw hii ya kushindania Nissan Dualis, Toyota IST ama simu. Na hizi ni zawadi ambazo zinatoka kila siku saa 4 asubuhi, mshindi anatangazwa. Kwa hiyo cheza mara nyingi zaidi ili uweze kuwa mshindi mwingine ambaye PMBet na Royal Win itaweza kumtambua na kumtangaza kila inapofika saa 4.
Crazy Rocket now available on PMBet.